Alafu uone kata kukataa. We vipi babu? Oya. Oya we Sharukani. Huo ujinga wewe atakuja kuue hayo.
Mamangu, mimi nimekuja, naomba unisaidie mama.
Pole sana. Mbona unalia?
Nina matatizo makubwa sana nyumbani kwangu.
Shida ni nini?
Mimi nina shida sana mimi na mume wangu. Sina amani mimi kwenye ndoa yangu mama.
Pole, usilie, pole pole pole. Pole sana.
Kila siku mimi ni kupigwa. Hapa nikikuvulia nguo na makovu kila, yani mwili mzima na makovu. Mama, naomba unisaidie mama yangu mimi. Msaada wangu mama, nimekuja kuomba nauli mimi mama.
Kukupa nauli sio suluhisho. Umenisikia?
Mama, mimi siwezi.
Eh? Kukupa nauli sio suluhisho. Kwani wewe nyumbani ni wapi?
Tanga mama.
Kutoka hapa mpaka Tanga shilingi ngapi?
15,000 tu mama yangu.
Uko tayari nikushauri jambo? Nataka nikwambie. Niko tofauti na hilo la kwako. Mimi nakushauri upambane. Mtoto wako bado mdogo. Umenisikia? Alafu mpaka unamchukua mdogo wako unakuja kuishi naye. Unataka na yeye asimame, si ndio? Mimi naweza kukusaidia lakini sio kukupa nauli.
Initoshi.
Umesikia?
Mama, maisha ya ndoa mimi basi mama, mimi basi siwezi.
Hamna, hamna. Hamna. Nisikilize nikwambie. Unanisikia? Nisikilize.
Nakusikia mama.
Wewe ni mwanamke, unaweza. Ukijipanga unaweza. Unanisikia? Na imani hata wazazi wako walivumilia.
Nimekusikia.
Unanielewa?
Mama, lakini mimi kwangu maisha yangu mimi ni magumu.
Hapana, najua.
Siwezi.
Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Unanisikia? Mume wako anakuruhusu kufanya biashara?
Mangu mimi ni mkorofi. Akitoka mgambo akirudi polisi, siwezi jua.
Pole. Ila kwako umeliona ni kubwa, lakini kuna wanawake wanapitia matatizo makubwa kuliko hata la kwako. Pole sana. Umesikia?
Nimesikia mama.
Nisikilize nikwambie sasa. Nisikilize kwanza nikwambie. Umesikia? Umenielewa? Mimi nakupa msingi. Umenielewa? Nikupe mtaji ufanye biashara. Natamani siku moja nikuone umesimama. Siona mimi niliposimama. Umenielewa? Hata mimi nilipitia misukosuko, tena ya kwako ni midogo. Sijui unanielewa? Usilie, futa machozi. Nataka nikusaidie. Uko tayari?
Nipo tayari mamangu.
Kwa hiyo watoto chakula,
Yaani huwezi amini kanipiga na kaondoka hajaniachia shilingi 100 ndani mama. Mimi na maisha magumu.
unatakiwa ufanye kazi. Yaani unatakiwa ufanye, hapana, unatakiwa ufanye kazi.
Kazi gani mimi nitafanya mama?
Ninakupa msingi, nakupa pesa. Sawa, hakuna pesa ndogo. Umenielewa? Ukanunue matunda. Utatembeza mtaani, utajisimamia kama mtoto wa kike. Umenisikia? Natamani siku moja nikuone umesimama sehemu unafanya biashara.
Mama asante, nitashukuru mama yangu.
Wala usijali, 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 usijali.
Asante mama, asante.
Sisi ni wanawake, lazima tusaidiane.
Mama, nitakushukuru wewe mama.
Umenielewa? Wala usijali mdogo wangu, wala usilie, pole. Pole sana, pole.
Asante mama yangu.
Usijali, usijali.
Asante. Asante mama yangu.
Haya, hamna shida. Nyie mbona mfanyi kazi jamani?
Ah, hamna kitu mama.
Mbona mmesimama? Eh? Fanye kazi. Si unaona wateja wamekaa kule hawana huduma. Yule pale kaisha sikilizwa. Basi jamani, kila mmoja asambae katika sehemu yake ya kazi. Lakini naombeni mnisikilize, fanyeni kazi. Wateja ndio kila kitu kwetu. Bila wateja tujafanya nini? Tujafanya kazi. Tuwape vitu wanavyostahili, huduma nzuri ndio kila kitu kwa wateja wetu. Hicho ndio kitakachofanya sisi tuendelee kufanyaje kufanya kazi. Kwa hiyo msiogope wateja, wala mimi msiniogope. Sawa? Mimi sio bosi kwenu, bali nyie ndio mabosi zangu na wateja hao wanaokuja ndio mabosi wetu, si ndio?